Halmashauri ya Mji wa Bariadi mkoani Simiyu imekabidhi masufuria 53 kwa ajili ya kupikia chakula cha mchana kwa wanafunzi wa shule za msingi, ikiwa ni moja ya mkakati wa kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Afisa elimu msingi halmashauri ya mji Bariadi, Palta Cleophas, amesema hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi katika tathmini ya taaluma ambayo imewakutanisha walimu wote kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya katika mitihani ya darasa la 4 na darasa mwaka 2024. Cleophas amesema mwaka 2024 walitoa majiko ya gesi kwa shule zote za msingi na mwaka huu wametoa masufuria ya kupikia chakula katika shule za msingi ili kuwarahisishia kuwapikia wanafunzi chakula cha mchana, na lengo likiwa ni kuwawezesha watoto kupata chakula cha mchana na kuwapa muda mrefu wa kujisomea.
Upimaji na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Hizi ni kwa ajili ya shule zote 53. Tumeona tuunge juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mwaka 2023 tulitoa mitungi kwa shule zote kufanya mtihani wa darasa la 4 na darasa la 7. Mwaka huu zimefika shule 53. Tukaona kwa ajili ya kuunga juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan anaposisitiza swala la chakula shuleni, tukaona kila shule ipate sufuria, utawakabidhi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni wetu rasmi, tumeandaa zawadi kwa ajili ya shule tatu zilizofanya vizuri kwa mfululizo kwa upande wa elimu ya darasa la 7 na darasa la 4. Kwa hiyo tunazo shule 6, lakini pia tutatoa zawadi kwa shule tatu tatu kwa maana ya waliomaliza elimu darasa la 7 na darasa la 4 zawadi.
Na kuendelea na mikakati ya kutufikisha hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi wa shughuli hii ni hii ifuatayo. Mkakati namba 1 ni kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wote. Tayari tunayo mchakato wa kuanzisha sheria ndogo kwa ajili ya kudhibiti utoro sugu na utoro wa rejareja. Mkakati namba 3 ni kufanya usajili wa watahiniwa wa madarasa ya mitihani ya upimaji darasa la pili, upimaji darasa la 4 na mtihani wa darasa la 7 kwa ufanisi. Namba 4 ni kufanya mitihani ya kila mwezi kwa madarasa ya mitihani ya kitaifa, ambapo tunaanza mwezi huu Februari tarehe 27 tutakuwa nayo mitihani kwa madarasa ya mitihani.
Naamini kwa jinsi tulivyojipanga, tunavyoenenda, malengo yetu ni kufikia 90%. Tujipongeze walimu.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi amewapongeza walimu na kuwasisitiza kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Taifa linawategemea na pale wanapopata changamoto ni vyema wakamuona mkuu wa wilaya Bariadi Mheshimiwa Simon Simalenga.
Maliza, mimi nawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika kufundisha wanafunzi. Walimu wetu, naomba niwaombe kwa heshima kubwa, fanyeni kazi kwa uadilifu mkubwa sana, fundisheni kwa morali kubwa sana.
Katika hafla hiyo, wanafunzi, walimu na shule zilizofanya vizuri zimetunukiwa zawadi na vyeti kwa kutambua mchango wao katika taaluma.